Katika UWANDA wa DURA ujao mbele yetu, ibada kwa Mungu au ibada ya mtindo wa maisha uliojaa maigizo? Hapo ndipo penye hekima na yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, hesabu kibinadamu na hesabu yake 666. Nani atasimama katika UWANDA wa DURA ujao mbele yetu? Ibada kwa Mungu au ibada ya mtindo wa maisha uliojaa maigizo? Hapo ndipo penye hekima na yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, hesabu kibinadamu na hesabu yake 666. Naye awafanya wote wadogo kwao wakubwa, matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua au kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule. Naye awafanya wote wadogo kwao wakubwa, matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua au kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule. Ibada za gongana, ibada ya kweli na ibada ya uongo. Kundi moja la budu Mungu muumbaji na lingine mnyama na sanamu yake. Saa ya uvuguvugu imeisha, chagua kundi moja usimame nayo. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri ya Mungu na imani ya Yesu pekee. Ibada za gongana, ibada ya kweli na ibada ya uongo. Kundi moja la budu Mungu muumbaji na lingine mnyama na sanamu yake. Saa ya uvuguvugu imeisha, chagua kundi moja usimame nayo.